Inaweza mambo yote. Naomba tusimame tumalize sehemu ya mwisho pale. Mwana-kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, kanisa tuseme. Mwana-kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, kanisa tuseme. Mwana-kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, kanisa tuseme.
Mungu tupe
Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kama vile Baba alivyonituma nami vivyo hivyo nawatuma. Enendeni kwa amani, Bwana awe nanyi.
Bwana awe na roho yako pia.
Enendeni kwa amani, amani ya Bwana ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu katika kumjua na kumpenda Mungu wetu. Kanisa tuseme amina, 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 amen. Nisaidie kumpa jirani yako high five, mwambie damu ya Yesu inene mema kwako.
Damu ya Yesu.
Yesu inene mema kwako. Damu ya Yesu inene mema kwako. Amen. Basi tumpe Yesu makofi mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Asante.
Amen. Ongeza makofi ya shangwe kwa Yesu. Amen, amen. Basi wakati huu muda wetu umeenda sana, ninaomba tukasome masomo. Somo la kwanza inapatikana kitabu kile cha Isaya 11 mstari wa 2 na wa 3. Somo la pili linapatikana kitabu cha Wafilipi sura ya 2 ule mstari wa 12 hadi wa 13. Tukishamaliza kusoma masomo, mama askofu utakuja hapo utatuabudisha kwa wimbo mmoja, alafu tutamkaribisha baba yetu kwa ajili ya neno la Mungu. Kitabu cha Isaya 11 mstari wa 2 hadi wa 3. Karibu James kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu James. Isaya 2 ile sura, Isaya 11 ule mstari wa 2 na wa 3. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tenda kusoma kitabu cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa 2 na wa 3. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Mstari wa 3. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata anayo, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bwana alibariki neno lake.
Wafilipi ile sura ya pili ule mstari wa 12 na wa 13. Wafilipi ile sura ya pili mstari wa 12 na 13. Karibu Enoch kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu Enoch. Wafilipi sura ya pili mstari wa 12 na wa 13. Karibu sana kwa ajili ya kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 12 hadi wa 13. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, sio wakati mimi nilipokuwa tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenye kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiliza kusudi lake jema. Hilo ndio neno la Bwana.
Asante sana. Basi wakati huo tunapoenda kumwabudu Mungu, kanisa naomba tusimame. Karibu mama askofu kwa ajili ya kutuongoza katika kumwabudu Mungu na huku praise team tukishirikiana na mama yetu. Naomba kanisa tusimame. Karibu praise team wakati tunapoenda kumwabudu Mungu wetu tukimkaribisha baba yetu.
Tusimame tumwabudu Mungu wetu. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Yesu wangu, inatazama Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Yesu, nainua macho yangu ninatazama ni wewe tu Bwana. Haleluya. Imba Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Yesu wangu Bwana, ninatazama Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Imba Yesu,
Yesu, nainua
Yesu wangu, Yesu wangu Yesu,
Nainua macho yangu.
ninatazama Bwana. Ekosata ya ndararo. Haleluya. Mwite Yesu, Yesu. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Ninatazama rakasata ya ndararo. Haleluya, haleluya. Sina kama wewe Yesu. Usiniache peke yangu Bwana. Usinipite Bwana. Yeah. Mwambie Yesu usinipite. Mwambie wakati huu wa neno lako usinipite. Moyo wangu uwe tayari kupokea neno lako. Masikio yangu yalisikie neno lako Bwana. Ondoa roho ya mazoea ndani yetu, tupe roho ya unyenyekevu. Tupe roho iliyopondeka na utayari Bwana. Tupe roho iliyopondeka na utayari Jehova. Ondoa kiburi na mazoea kwenye maisha yetu. Tunahitaji mwanzo mpya tena siku ya leo. Tunapolisikia neno lako tukapondeke tena Bwana. Tukafinyangwe tena Jehova. Tukatengenezwe tena Mfalme. Ninakuwasilisha Roho Mtakatifu. Unapowazuru wengine Bwana, usitupite na sisi. Usitupite Bwana. Usitupite Bwana.
Ainua Yesu, nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Imba Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Yesu wangu na
Haleluya.
Yesu wangu.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Pe Yesu tena makofi mengi. Haleluya.
Yes, Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, namshukuru tena Mungu kupata fursa hii ya kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Ni siku nyingi hatujaonana, lakini namshukuru tena Mungu kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo, Jumapili ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Nisaidie kumwambia jirani yako, mchungaji anakusalimia. Haleluya. Nashukuru na furahi ninapoendelea kuwaona, hata kama niko nanyi mbali kimwili, lakini bado kimwili mnasogezwa karibu nami, kwa sababu ninyi ni watu wa mtandao. Haleluya. Nawafuatilia ibada zenu za katikati ya wiki na hata za Jumapili. Jina la Bwana libarikiwe. Sio tu kwamba niko pamoja nanyi kiroho, lakini hata kimwili niko karibu nanyi.